Sunday morning, and a section of faithful at the AIC West Pokot find themselves worshipping outside the church, having been locked out by a rival faction as turf war raged in the house of God.
Nilikuwa natoka kwa kazi yangu kwa upande wa kwa Morobos, nilikuwa naelekea nyumbani. Kufika hapo kwa AIC, nikaona watu wanasosana. Nikajaribu kuangalia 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 vile watu wanapigana, nikashangaa nini watu wanapigania kanisani. Kukaa kidogo hivi nikaona mtu mmoja imeumizwa mguu na jamaa akakuja akaanguka hapo kwa barabara na kalala hapo, wenzake akakuja kubeba, sikujua ni nani.
One of the pastors, Pastor Dongo, had been excommunicated by the bishop of the area, Bishop David Keston, over alleged rape, impregnating and facilitating of an abortion of an 18-year-old schoolgirl who he was sponsoring, contrary to the AIC church law.
Tumeamua kukichukua hatua yetu ya uongozi wa kanisa ya kiroho ku excommunicate huyu pastor kwa dhambi ambayo amefanya kwa huyu mwanafunzi, kwa sababu imethibitishwa na huyu mwanafunzi pamoja na mama yake na pasta mwenyewe na mke wake wamethibitisha kwamba huyu mwanafunzi alipata mimba na akatoa, na kwa hivyo hawa kwa sababu walifanya hivyo, sisi tukaamua kumwondoa kabisa katika kanisa hili.
This has sparked rivalry between the pastor and Bishop Keston. The victim, a Form 4 student at the AIC Kipkeke Secondary School in Trans Nzoia County, claims that the pastor has been sexually abusing her. Mombi Okoth, K24 Newscut.